Yes guys, kwa majina kamili najua mnanijua, najiita Papa TV 001 kila mahali, YouTube, Facebook, hata TikTok. Ingawaje najua mambo ya mtandao ni ngumu, kuna wale ambao wapendi content. Yaani unaweza fanya kitu aufurahishi kila mtu. So mi nikifanya kitu, wale ambao wanaona wafurahisha, Mungu awabariki sana.
Tafika hapo, ngoja wewe.
Yes.
Sijasema jina yangu, umeshakimbia.
Unaweza sema jina lako pia.
Hey, sinipeleke hivyo.
Sawa, nakusikiza.
Aya, mimi ni Benki TV.
Yes.
Tuko ndani ya Jawabu Studios hapa Tasia Stage.
Yes. Good.
Hii jamaa mnaijua? Sasa unaweza endelea.
Lazima ijulikane kwa sababu mimi okay, nimekuja hapa kuambia watu kuna mtu ambaye anajiita Sakaja. Sakaja, wale ambao wanamjua ni governor wa Nairobi.
Gavana wa Nairobi. Wa Nairobi.
Kuko hivi ndugu yangu, by the way you look like my father, but heshima upeo kwa saa hii, but tumekungoja sana 2027 kwa wale ambao watu wanahesabiwa kwa one term, wale watu ambao wanahesabiwa kwa one term, Sakaja lazima utaenda nyumbani, na si uongo.
Nikuulize,
Niulize.
unasema Sakaja ni one term na naona Mosiria anatoa watu kwa street anafagia.
Yes, Mosiria anatafutia tumbo yake pale anajua, yani sasa Mosiria
Si anasemanga huwa anasema ako under sijui nini, kizungu ni ngumu.
wachana mambo ya under what, mara sijui under what. Kile ambacho nataka nikuambie na nikirudia, 2027 Babu Owino anasimama na yeye ni mtu ambaye, yeah, Babu mwenye MP wa Embakasi anasimama ugavana na stuki, na sioni kama kuna mtu ambaye anaweza mstua hapa Nairobi kwa ugavana.
Babu MP. By the way, Babu amebadilisha Embakasi yake.
Babu sana, ukichunguza sana vitu zenye Babu Owino amefanya Embakasi kote, na uzuri ni jamaa mwenye anaruka mpaka nje, akikupata na shida hataki kujua huyo mtu ni wapi. Unaona, yeye ni mtu mwenye uko na shida anakuja, hata kama ni matanga anawasupport.
Anajileta ground.
Anajileta, si mtu kuchagua ati oh, huyu ni wa huko hakunipigia kura. No, yeye anajua binadamu inafaa, yani Mkenya ama uko na shida anakusaidia, bora wewe ni Mkenya.
Anakusaidia. Bora wewe ni Mkenya.
Na kando na hivyo, najua akikupata kwa shida hataki kujua na wewe huyu mtu apelekwe hosi kama ako na shida fulani. Ni mtu ambaye anasimama na kila mtu, abagui. So ukiangalia hata kama mimi ni kura yangu, Babu Owino akisimamishwa hapa, na ukitaka kujua hiki kitu nakwambia, ukuje kwa hii video kwa comment section ujaribu kuchunguza, uanze kuhesabu comments tu, utapata kila mtu atakwambia hataki kuona Sakaja 2027.
Comments.
Kwa nini? Kwa sababu kwa yale mambo anafanya ama kulingana vile ambavyo anaongea. Unajua kuna vile ambavyo inafaa MP ama governor ama rais uongeleshe watu. Kuna vile ambavyo unaweza ongelesha mtu hata kama una kitu ama vile ambavyo una behave, watu wanajua wenyewe huyu akiwa nayo huwa anapeana ama akiwa nayo huwa anasaidia. Lakini watu wengine ni kubweka tu, kubweka tu, ama wanakuja nyuma ya mwingine, yeye direct, yeye ni kuongea tu Kenya amepata mbele.
Kubweka tu. Kiamka asubuhi ni kwa press.
Saa hizi wengine yani, sasa wengine wanaogopa kuongea. Unajua Babu Owino, mtu kama Babu Owino na PK Salasya ni watu ambao huogopi, wanaongea kitu kile ambacho wananchi wanahitaji.
Na wanasimama na ukweli.
Lakini manyang'ao zingine kama tuko na watu kama wakina Wetangula, Waluya wetu, unaona wameshiba, wameenda pale wamesahau.
Wameshiba.
Ukiangalia mtu kama Mudavadi, wale ni watu wameenda kupanua tumbo zao, wanatetea tumbo zao, lakini Wakenya, unajua ndio maana yake nasemanga mtu kama Wycliffe Oparanya, by the way alijaribu kubadilisha Kakamega, na kuna wale watu ambao wako na akili wamepigiwa kura na wananchi, yani wasaidie, lakini unashafika huko unasahau mtu mwenye alikupigia kura, mwenye amekuweka pale unamsahau.
Tumbo zao. Alijaribu sana. Mwenye amekuweka hapo. So Wetangula na nani na Mudavadi wameshiba wawili.
Mudavadi wameshiba, wamesahau Waluya.
Wanasema Waluhya wote wameshiba.
Wamewekwa kwa mfuko juu wanaogopa, wale ni watu wanaogopa tutafutwa. Wamesahau kuwa walichaguliwa na watu, hawakujichagua. Na unajua kuna tofauti. Hata ndio ulisikia PK Salasya akipiga kelele akisema mimi nilichaguliwa, si wanifute, wanifute. Ile wakati alikuwa anasema ati, alikuwa anaongelea Raila akisema tumerudi, tumerudi. Umerudi kufanya nini? Kunyanyasa Wakenya. Hiyo video ilileta shida sana mpaka PK Salasya wakakuja wakamkujia wampeleka mbio mbio, but ukweli Kenya ukiongea ukweli, ukitaka tu upotee.
Unatumiwa Subaru.
Someone like me because mimi hata nikiongea kitu, ingawaje mimi naambianga watu wachukulie ni kama content. Kwa nini? Juu naweza potea anytime.
Ehe, ni kweli watu wamepotea by the way.
Siwezi kuwa na amani. Yeah, juu mimi sasa venye naongea hivi, I'm sure 100% mimi utaniona tena Nairobi. Nitakaa kama miezi 2 na nirudi. Juu najua serikali ni kusema ukae, unajua Subaru ni nini?
Oh, unakaanga umejificha.
Mimi nakwambia Subaru ni kitu ingine ambacho si cha mchezo. So mimi nataka niambie watu.
Turudi kwa Babu Owino.
So Babu Owino 2027, kama kuna mahali ambapo Babu unanisikia na Wakenya wenzangu, Babu Owino 2027 atakuwa MP wa Embakasi tena. Sasa yeye apandishwa na already ashapandishwa kulingana na zile vitu ambazo anafanya na vitendo zake na umri wake unafaa.
Tunampandisha cheo. Vitu anafanya sio vitu za MP.
Babu Owino 2027 yeye ndio governor, na anaongea nikiwa nimemwogopa Mungu na nikijua watu wa Nairobi wako nyuma yangu. Babu Owino lazima atutolee kisiki kile ambacho kiko mbele yetu, yule ambaye anajiita Johnson Sakaja. Sakaja hatukutaki by the way, najua utaona hii video na kuna mafans wako wengi, but I'm sure hautatoboa Babu Owino. Wewe lazima uende home na kwenda utaenda. Na mimi hiyo ndio message nimekuletea.
Na leo umeongea kwa upole.
Tena nimeongea, I come in peace, I come in peace, but Sakaja pia wewe one term. Wacha venye tunaambiwa ati tupige one leg. Tumesikia mambo yenu sana, nyinyi mmesema mmeachilia ruhusa tupigwe mguu moja, but no problem. Na wewe askari, kama unajua uko na familia, kama wewe ni askari na unajua uko na familia, wewe pia wewe usiongozwe, tumia akili zako vile ambavyo unajua. Mimi nashangaa na maskari. Askari na mtu mwingine saa ingine anaweza niambia kitu. Kwa nini nasema hivyo? Mtu kuanzia class nursery, yeye amevaa uniform mpaka saa hii. Mpaka class 8, yeah. Mtu amevaa class nursery, kuanzia class nursery uniform. Akakuja class 1 mpaka class 8, anavaa tu uniform, askari huyo.
Na mpaka leo.
Si ndio? Mpaka saa hii bado ako kazi.
Na ameoa.
Anavaa uniform na ameoa na bado anavaa uniform. So ataniambia nini? Mimi nataka niwaambie tu maaskari wetu, mafande, kuweni watu ambao wanajua mko na familia.
Wakuwe na utu.
Na utu, kwa sababu mnajivisha kiatu ambacho kitawaletea shida baadaye. Angekuwa ni mtoto wako, wewe una shoot mtu mwenye unajua kweli anashutiwa. Mwenye anaweza reply, lakini mwizi hiyo inaeleweka.
Shuti mwizi. Haya, mtu ako na bunduki anataka kukushuti.
Kitu kama hiyo. Unaona, wewe uko hapo udefend sisi wenyewe Wakenya wako, badala ya kudefend unatuua. So naye mwenye kuna umesahau unalala peke yako. Mtu anaweza kuja hata kwa nyumba. Na auende na bunduki nyumbani.
Na wendi na bunduki home.
So tukue na utu. So message yangu kubwa yenye nimekuja nayo hapa ni kuambia tu watu wa Nairobi, Babu Owino Governor 2027 Nairobi.
Babu Owino for Governor 2027. Yeah.
Na hiyo ni kitu I'm sure hata wewe venye tunaongea na wewe.